Kila la heri Simba Sports Club. Leo wamesafiri kuelekea nchini Zambia kukutana na NKANAFC, mechi ambayo itachezwa Desemba 15 pale itakuwa ni siku ya Jumamosi. Mapema leo saa 10 kabisa wamesafiri. Ni mechi ya kuwania kombe la mabingwa Afrika. Basi moja kwa moja tuone msafara mzima ulivyokuwa mapema leo katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ni wekundu wa Msimbazi hao. Tuwaombee heri waweze kurudi na ushindi, Tanzania waweze kuwakilisha vizuri. Basi moja kwa moja tuhamie barani Ulaya ambako jana kulikuwa kuna mechi mbili zimechezwa ambako UEFA Champions League imefika hatua makundi ambapo Barcelona imekutana na Tottenham na kuweza kutoka sare ya 1-1. Basi moja kwa moja tuone jinsi mechi ilivyokuwa hiyo jana.
Mchezo uliomalizika kwa draw ya 1-1, goli la Barcelona kupitia kwa Ousmane Dembele dakika ya 7, huku Tottenham wakisawazisha dakika 85 kupitia kwa Lucas Moura. Sare hiyo imesaidia Tottenham na Barcelona kuingia hatua ya 16 bora. Timu nyingine ambazo zimefuzu kucheza hatua ya 16 bora UEFA Champions League ni pamoja na Dortmund, Atletico Madrid, PSG, Liverpool, Schalke 04 na FC Porto, huku Real Madrid, Manchester United, FC Bayern Munich, Ajax, Manchester City tayari zimefuzu ila zitalazimisha ratiba hii leo.
Moja kwa moja basi Barcelona walikuwa nyumbani, wamemkaribisha Tottenham Hotspur katika uwanja wa Nou Camp, mechi ambayo Tottenham ilitakiwa washinde ili kuweza kutinga nafasi ya 16 bora katika msimamo wa ligi nzima. Basi moja kwa moja tuangalie mechi ya Liverpool na Napoli, game ambayo walitoka sare ya 1-0. Tumeona MO Salah pale akifanya mambo yake katika dakika 34, na ametekeleza wajibu wake kuweza kupandisha timu na kuweza kufika hatua ya 16 bora. Basi moja kwa moja twende tuone jinsi ilivyokuwa hiyo jana.
Liverpool wamefuzu kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Napoli. Klabu hiyo ya Anfield ilihitaji ushindi kwa vyovyote ili kutinga hatua ya 16 bora. Meneja wa klabu hiyo ya Liverpool, Jurgen Klopp, amesema anaona fahari sana klabu hiyo baada ya Mohamed Salah kufunga kufuzu kwa hatua ya muondoano ligi kuu klabu bingwa Ulaya. Hivyo mpaka sasa ni klabu mbili kutoka England za fuzu 16 bora ligi kuu ya klabu bingwa Ulaya.
Game ya Napoli na Liverpool katika uwanja wa Anfield, tumeona kabisa Liverpool walikuwa wapo nyumbani, walihitaji ushindi wa wazi kabisa ili kuwa katika nafasi nzuri. Basi hapa ni CheniUpdates kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana mimi na wewe kwa lengo kubwa la kufahamishana habari zote za michezo ndani na nje ya nchi. Naitwa Yusuph Ally, alikuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online. Pakua application yetu kupitia Play Store, Cheni TV, na kuweza kupata vipindi vyote ambavyo vinazalishwa hapa. Behind the camera ni MEDYHOST. Tukutane mimi na wewe tena kesho. Bye bye.